Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi.
Naye atazungumza hapa kwa niaba ya wachezaji wa Young Africans kuelekea mchezo siku ya kesho. Mshery, karibu sana na wewe pia kwa niaba ya wachezaji, umejitayarishaje kuelekea mchezo? Karibu sana.
Shukran sana. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, maandalizi yapo vizuri kutokana na ukaribu wa mechi ulivyo. Kwa hiyo benchi la ufundi wameona wapi waendelee kutupa kipi ambacho kinawezekana kwa michezo ambayo inayofuata.
Haya, Mshery hana mengi, ameongea machache hayo, lakini bila shaka amefahamika.
Yeah.
Nitoe nafasi kwenu wanahabari kwa maswali. Karibuni sana. Wana wanauliza ni wale wale jamani, tuko wengi hapa. Maswali hamna? Karibu sana.
Bwana, naitwa Omari natokea Coconut FM. Tulikuwa tuuliza, unajua mara baada ya kumalizika kwa mashindano ya Muungano kule Pemba, maneno mengi yaliibuka sana Tanzania nzima kwamba wao klabu ya Yanga wakiwa Zanzibar wamegolewa 1-2 1-2. Sasa inakuwaje kwa upande wa Zanzibar katika mechi ambayo ya kesho? Je, wategemee zile 5, 6, 7, 4?
Mimi nadhani huu ni mpira na timu tunazocheza nazo pia wana wish kutufunga. Wana wish. Kwa hiyo mechi sio rahisi kama watu wanavyofikiria. Kushinda goli moja, kushinda goli tano inatokea ndani ya mchezo, na yote ni kutokana na plan ambazo wanakuja nazo na sisi tunazokuwa nazo.
Swali jingine? Karibu.
Asante. Naitwa James Sheka, Times Media Group. Mshery, hongera kwanza kwa michezo mizuri ambao umekuwa ukipata nafasi unacheza na una deliver kile ambacho unacho mguuni kwako, kwa sababu tumekuwa tukishuhudia kupata chance kwenye kikosi cha Young Africans is not easy.
Yeah.
Yes. Lakini pia kuelekea mchezo wa kesho, binafsi na swali moja. Unaiona nafasi yako kwenye kikosi cha Young Africans kuelekea mchezo wa kesho, lakini pia if utapata nafasi, wewe kama wewe as an individual, unaamini kuna namna ambayo unaweza kusaidia Young Africans keep clean sheet, kwa sababu kuna hapa katikati kumekuwa na changamoto ya clean sheet kwa upande wa Young Africans.
Kupata nafasi hiyo ni swala la mwalimu, benchi la ufundi. Na kuhusu mimi nikipata nafasi kucheza, ipo ndani binafsi yangu ipo hivyo kuweza kuitetea timu yangu za kupata matokeo na pia kuilinda clean sheet. Kama ilivyopita michezo mingine ambayo nimecheza ilikuwa hivyo.
Swali la mwisho.
Nitaka kukuuliza tu, unajua mechi yenu inayofuata na Simba, na maana mechi ya kesho muhimu ni lazima kushinda. Endapo kwenda sare au kufungwa ni inaweza kuleta matokeo mabaya. Labda unaendaje yani kiwazo kwamba hii mechi kama alivyosema coach kwamba you have to win. Mawazo yenu yako vipi kuhakikisha kwamba mnashinda, you are winning the game tomorrow?
Sisi kama wachezaji kwa pamoja hatuwezi kuwa tofauti na mawazo ya mwalimu kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu. Na pia mchezo wetu unaofuata kesho dhidi ya Dodoma Jiji ni muhimu sana kwa sababu ndo unatuonyesha dira ipi kwenda kutetea taji letu la ubingwa. Kwa hiyo ni muhimu na inshallah atakapojaliwa ataweza kushinda.
Asante sana.
Na, karibu.
Mshery, tunakuja Zanzibar, tuna mashabiki wengi hapa Zanzibar. Neno lako kwa mashabiki wa hapa Zanzibar ambao kwa muda mrefu labda nafasi ya kuiona timu na watarajie kitu gani hasa kwenye mchezo huu?
Kwanza nashukuru Mungu kwa sababu sina mashaka na mashabiki wa Zanzibar, na naelewa jinsi gani wanavyoipenda timu yao, naelewa jinsi gani wanafika kwa wingi katika michezo ya Yanga. Nizidi kuwaomba wajitokeze kwa wingi waweze kuja kutupa support katika mchezo wetu huu na unaofuata wa finali.